Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Leo ni Jumatano, Aprili 27 mwaka huu wa 2022. Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Russia imesitisha usambazaji wa gesi Bulgaria na Poland hivi leo kwa kukataa kulipia gesi hiyo kwa fedha ya Russia ya Rouble. DRC imeanza kampeni ya chanjo ya Ebola kupambana na mlipuko wa ugonjwa huo kaskazini magharibi mwa mji wa Mbandaka. Utata waibuka kuhusu mabadiliko yatakayofanya bilionea Elon Musk baada ya kununua kampuni ya Twitter. Naam, Russia imesitisha usambazaji wa gesi kwa Bulgaria na Poland hivi leo kwa kukataa kulipia gesi hiyo kwa fedha ya Russia ya Rouble, ikilenga moja kwa moja uchumi wa Ulaya katika kulipiza kisasi kwa vikwazo vikali vya kimataifa kufuatia vita vya Ukraine. Hatua hiyo zimepingwa na viongozi wa Ulaya kama kwa rubuni na zinakuja wakati nchi za Ulaya zimeungana na Marekani katika kuimarisha upelekaji wa shehena ya silaha ili kusaidia Ukraine kukabiliana na shambulizi jipya la Russia katika eneo la Mashariki. Ukraine iliripoti Jumatano kwamba vikosi vya Russia vimefanikiwa katika baadhi ya vijiji huko. Russia imeripoti idadi ya mlipuko katika eneo lake kwenye mpaka, ikiwemo moshi kwenye hifadhi ya silaha ambayo Kiev inaita Karma. Moscow imesema kukata usambazaji wa gesi ni kuimarisha mahitaji yake ya malipo kwa sarafu ya Rouble zinazohitajika kulinda uchumi wake dhidi ya vikwazo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema Russia ni msambazaji wa nishati wa kutegemewa na alikanusha kuwa ilikuwa inajihusisha na kurubuni. Rais wa Russia Vladimir Putin mwezi uliopita alidai kwamba wanunuzi kutoka nchi zisizo rafiki walipie gesi kwa kutumia sarafu ya Rouble au watakatiwa usambazaji. Umoja wa Ulaya unasema hii inakiuka mikataba ambayo inataka malipo kwa njia ya euro. Na huko DRC imeanza kampeni ya chanjo ya Ebola kupambana na mlipuko wa ugonjwa huo kaskazini magharibi mwa mji wa Mbandaka, Shirika la Afya Duniani limesema. Watu wawili wanajulikana kuwa wamefariki hadi sasa katika mji huo wenye wakazi zaidi ya milioni 1 ambako watu wanaishi karibu na barabara, maji na njia za anga kuelekea katika mji mkuu Kinshasa. Kifo cha kwanza kilitokea Aprili 21 na cha pili Jumanne, ikiwa ni mlipuko wa 14 wa Ebola katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati. Karibu dozi 200 za chanjo ya Ebola zimepelekwa Mbandaka kutoka mashariki mwa Goma na nyingine zinatarajiwa kupelekwa katika siku zijazo, WHO imesema katika taarifa yake. Majopo matatu ya wataalamu wa chanjo yapo huko na yatalenga zaidi kwa watu ambao wako hatarini kuambukizwa. Na wakati wa huo, wakazi wa vijiji vinavyoshuhudia mapigano mapya kati ya waasi wa M23 na jeshi la Congo FARDC kwa mara nyingine wamelazimika kukimbia makazi yao kufuatia mapigano mapya yanayoendelea Rutshuru, DRC. Hapa nampisha mwenzangu Austeri Malivika apate kutueleza kutoka huko.
Wakiwa na hasira, wakazi wa Jomba, Chengerero, Bugusa na Kinyamahura wamelazimika kwa mara nyingine kuhama nyumba zao kufuatia mapigano mapya inayoendelea kati ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa M23 ambao mwishoni mwa wiki waliomba mazungumzo na serikali ya Kinshasa. Wanawake na watoto wakiwa waathirika wa kwanza wa vita vinavyoendelea kwa sasa, waomba serikali ya Kinshasa kuhudumisha amani na usalama eneo lao kwa sasa, zaidi ya mwezi mmoja wakiwa wanahangaika na kunyeshewa mvua porini sehemu wanapokimbilia.
Guvernema yetu ifanye kazi, kwani tunachoka sana kama sisi waraia wa hapa Jomba. Ndiyo wakutumie silaha, kwani maongezi ni kila siku, haiko mara kwanza, walishashindikana. Ni kusema mtoto akisha jitosha munyumba anaenda nje, hapendi wazazi. Ni kusema hao wenyewe wako nyuma hawapendi nchi yetu, wanapenda tu kugandamiza nchi yetu, population isumbuke kila siku, ya maongezi haiko tena kabisa.
Jeshi tiifu kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linasema kuwa mapigano hayo mapya yameanza baada ya waasi wa M23 kuwashambulia wanajeshi wa Kongo Pajomba na kumua askari mmoja na wengine 4 kujeruhiwa, ndio sababu wamejibu mashambulizi hayo.
Akizungumza nasi hapa kwenye uwanja wa mapigano, Kanali Njike Kaiko amesema kwamba M23 ilichokoza ngome zao, ndio kwa sababu walijibu kwa haraka kwa kutumia silaha, na kwa sasa wamewarejesha nyuma waasi wa M23 hadi kwenye milima ya Bugusa.
Raia wajue kwamba kila mara au M23 watachokoza ama kuvunja mipango ambao wakuu waliowapanga, tutawafata hadi mwisho. Ndio jibu letu.
Wakiwa na silaha nzito nzito, wanajeshi wa Kongo wamechukua vijiji muhimu vilivyokuwa vimeanguka mikononi mwa waasi wa M23 pamoja na milima muhimu kijeshi. M23 ikibaki kwenye milima mitatu muhimu, Chanjo, Bugusa pamoja na Runyonyi. Hapa tunapatikana katika eneo la Kinyamahura Jomba, ni kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukitazama huu mlima kuna waasi wa M23 na hapa ni jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo limelazimika kutumia nguvu kuwatimua waasi wa M23 na jeshi la Kongo, kila mmoja wakiangaliana paka na panya kwenye mstari wa mbele wa mapigano, na shughuli za mazungumzo zikiendelea Nairobi, Kenya, ambako wajumbe wa serikali ya Kinshasa wakutana na makundi mbalimbali ya waasi ikiwemo M23. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Jomba, Kinyamahura.
Tukitoka DRC tuelekee Somalia ambapo spika wa bunge la Somalia Abdi Hashi Abdullahi amechaguliwa tena katika mji mkuu wa Mogadishu Jumanne. Abdullahi alishikilia uongozi wa bunge la juu lenye viti 54 baada ya kupata kura 28, wakati mpinzani wake wa karibu Salah Juma alipata kura 24 na mpinzani wa pili Osman Duble alipata kura 2 tu. Uteuzi wa Abdullahi unaiweka nchi kukaribia kufanya uchaguzi wake mkuu wa kumchagua rais kuliongoza taifa hilo la pembe ya Africa kwa kipindi cha miaka 5. Hata hivyo, hii itakuwa ni baada ya kuchagua spika wa bunge la chini lenye wajumbe 275 ambalo lina nguvu na ushawishi nchini Somalia. Bunge la chini pia limepangwa kufanya uchaguzi wa spika na wasaidizi wawili Jumatano, kwa mujibu wa televisheni ya ndani ya CBA. Nchi hiyo imeshindwa kufanya chaguzi kadhaa zilizopangwa, hali iliyosababisha kuwekewa vikwazo na Marekani na kwa wabunge. Na mtuhumiwa wa mauaji ya kimbari Jean Paul Micomyiza amewasili mjini Kigali, Rwanda mapema leo baada ya kurejeshwa na Sweden. Manusura wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Tutsi walikaribisha ishara yenye nguvu kutoka kwa maafisa wa Sweden na kuendelea kukata rufaa kwamba nchi nyingine zinazohifadhi wahalifu kama hao waache kuidhinisha kutoadhibiwa. Mamlaka ya Sweden imemrejesha mwanaume huyo raia wa Rwanda mjini Kigali anayetuhumiwa kwa mauaji ya kimbari alipokuwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Upande wa mashtaka wa Rwanda ulisema ulimpokea Jean Paul Micomyiza leo na kuipongeza Sweden kwa mchango wake wa kupambana na kuepuka adhabu. Bwana Micomyiza alikamatwa Sweden Novemba mwaka 2020 kwa kibali cha Rwanda. Alishindwa katika rufaa dhidi ya kurejeshwa nchini humo Disemba mwaka jana. Aliishi Sweden kwa zaidi ya mwongo mmoja. Anashutumiwa kwa uhalifu wa mauaji ya kimbari kwa mchango wake wa kuwatafuta na kuwatambua Watutsi kwa ajili ya kuwaua kwenye mauaji hayo wakati huo alipokuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha taifa kilichopo Butare, kusini mwa Rwanda. Rais wa Marekani Joe Biden amemsifu kama mwanasiasa aliyependwa na pande zote aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Madeleine Albright wakati alipokuwa anaongoza ibada ya mazishi yake inayoendelea katika kanisa la National Cathedral mjini Washington. Wanasiasa wa Marekani na wanadiplomasia wa nchi za nje pamoja na Wamarekani wanatoa heshima zao leo kwa Albright aliyewasili hapa nchini kama mkimbizi kutoka vita vya Ulaya na kupanda katika ngazi za serikali hadi kuwa mwanamke wa kwanza kuteuliwa waziri wa mambo ya kigeni. Biden amesema kwamba Madeleine siku zote atakumbukwa kutokana na imani yake ya dhati kwamba Marekani ni taifa kubwa linalokaribisha watu wote. Albright alikumbukwa Jumanne na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken wakati alipokuwa anamkaribisha waziri wa mambo ya nje Jan Lipavský kutoka Jamhuri ya Zurich mjini Washington kwa ajili ya mazungumzo. Albright alikuwa mzaliwa wa Prague, Czechoslovakia.
It's great to have you here. There's another
Huu ni wakati muhimu kwa kazi ambayo tunafanya hapa. Ni vizuri kuwa hapa. Kuna jambo lingine ambalo linatuleta hapa ambalo linathaminiwa sana kwa uwazi kabisa.
Huduma ya Madeleine Albright, binti wa kujivunia kutoka Czechoslovakia, lakini pia bila shaka Marekani, mtu anayeheshimika sana katika jengo hili na taasisi hii.
Albright aliyefariki akiwa na umri wa miaka 84 aliteuliwa na Rais Bill Clinton mwaka 1996 kama waziri wa 64 wa mambo ya nje wa kwanza kutumika katika nafasi hiyo. Rais Clinton na waziri wa zamani wa mambo ya nje Hillary Clinton watatoa hotuba pamoja na watoto watatu wa kike wa Albright katika ibada hiyo ya waalikwa tu ambayo inarushwa moja kwa moja kwa saa 5 za asubuhi za hapa Marekani. Na katika habari nyingine, uchumi wa Afrika Kusini uko hatarini kuzuruta zaidi kutokana na mafuriko ambayo yameathiri sekta ya nishati na kupelekea mgao mkali wa umeme katika miji mbalimbali ya taifa hilo. Baadhi ya wafanyabiashara wameiomba serikali ishughulikie tatizo hilo kwa haraka, kwani linaathiri sana biashara zao. Kutoka Pretoria, Bryson Bichwa yuko tayari kutuarifu.
Jabulo Fetimo ni mfanyabiashara wa bidhaa zinazotegemea umeme ambaye biashara yake hiyo imeanza kuchipuka eneo duni la Alexandria jijini Johannesburg. Anasema umeme huwa unakatika katika mara kwa mara na wakati mwingine huchukua wiki nzima au hata zaidi, hasa katika maeneo duni na hivyo kuathiri biashara yake.
Yeah, it happens every day, of course,
Hutokea kila siku, wakati mwingine wiki au wiki mbili na zaidi, na huathiri biashara kama ilivyo sasa, kwani tunashindwa kuendesha kitu chochote kwa sababu tunahitaji umeme.
because we need electricity.
Kampuni ya umeme ya Eskom ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikikabiliwa na matatizo lukuki, imesema kwa sasa kukatika kwa umeme kumechangiwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha na kusababisha makaa ya mawe kuloa maji ya mvua. Mitambo hiyo inayotumia makaa ya mawe imeharibika mara kadhaa na kutatiza usambazaji wa nishati hiyo nchini humo. Lakini hata kabla msimu wa mvua uanze, tatizo la umeme lilikuwepo nchini humo, hali ambayo wataalamu wa nishati hiyo wanasema huchangiwa na kuchoka kwa mitambo ya kufua umeme. Profesa Thomas Olwai ni mkuu wa kitivo cha uhandisi wa umeme katika chuo kikuu cha Tshwane jijini Pretoria.
Sababu ya kwanza ni kwamba vitambo vimekuwa old. Vitambo vya umeme vimekuwa old, na hiyo inaweza changia kwa umeme inakuwa inakatika kila mara.
Wafanyabiashara wengine kama Abdalla Ofense ambaye anauza bidhaa mbalimbali ikiwemo vinywaji vinavyohitaji umeme ili kutunza ubora wa bidhaa zake, anasema wakati mwingine humlazimu kutumia jenereta ili vinywaji baridi visiharibike. Ameiomba serikali ishughulikie tatizo hilo ili waweze kumudu biashara na maisha kwa ujumla.
Yeah, the government to.
Serikali inatakiwa kuzingatia biashara za watu, kwa sababu tunakoelekea bila umeme inakuwa tatizo kubwa. Tunahitaji kulipa kodi na tunahitaji kuwalipa wafanyakazi, na kama mtu hafanyi kazi ni tatizo kubwa.
Shirika la umeme Eskom limesema upungufu wa hivi karibuni utaathiri zaidi jiji la Durban ambalo limeshuhudia mafuriko yaliyopelekea kutokea kwa vifo vya watu 448. Hata hivyo, wakazi wa maeneo duni nchini humo wao wanasema wakati shirika hilo likidai uhaba wa umeme utalikumba jiji la Durban, kwao ukosefu wa umeme limekuwa ni jambo la kawaida. Ukosefu wa umeme hapa Afrika Kusini kumesababisha kuwepo kwa kiza katika maeneo mengi, hasa vitongoji duni, hali ambayo imesababisha viwanda vingi kushindwa kujiendesha. Bryson Bichwa, Sauti ya Amerika, Pretoria.
Shukran Bryson Bichwa kwa taarifa hiyo kutoka huko Afrika Kusini. Tunapumzika kidogo mtazamaji, tutarejea baada ya ujumbe ufuatayo. Bado tuna mengi ya kukuarifu. Usiondoke kando ya televisheni yako, unaweza kutufuatilia kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com kupata habari zaidi na vipindi vingine kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya na vilevile Washington Bureau, ambako kule unaweza kujihabarisha zaidi. Na katika sehemu yetu ya pili basi hivi leo nitakuwa na mwenzangu BMJ Muriithi, ambapo tutachambua kwa pamoja kuhusu masuala ya teknolojia na biashara. Lakini vile vile usisahau Sunday Shomari atatuletea pia taarifa za michezo. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya biashara. Tuanze na teknolojia ambapo Wakenya wanaweza kupata msaada wa kisheria kupitia mtandao wa kenyalaw.com ambao hutumia teknolojia ya artificial intelligence kukupatia majibu ya chochote unachotaka kufahamu kuhusu matatizo ya kisheria na mahakama. Hubbah Abdi amefuatilia taarifa hii kwa kina kutoka Nairobi na yuko tayari kabisa kutuarifu.
When I say we're building a database of legal services, resources and information, these are the resources and information.
Wakili Harmon Grewal ameunda tovuti ya kusaidia kujibu maswali ya kisheria bila malipo. Unachotakiwa kufanya ni rahisi, ingia kwenye mtandao na kuandika maswali yako ya aina zote na utajibiwa.
Legal concepts is very complex. Someone that has over 6 years background in law.
Mambo yanayohusu sheria ni magumu sana nchini Kenya. Mtu ambaye ana uzoefu wa zaidi ya miaka 6 inaweza kumchukua muda kuelewa sheria mpya inapotokea, kama vile ulinzi wa data au sheria ya ajira au kanuni za ndege zisizo na rubani. Sasa nikajiuliza, ikiwa mtu mwenye kiwango cha elimu nilichonacho anapata tabu kuelewa, watu ambao hawajasoma chuo kikuu na hawajasoma sheria itakuwaje? Tukagundua kuna pengo kubwa sana, na ndio maana tukatengeneza robot ya AI kuelezea mchakato huo bila malipo.
Hello, my name is Nadia. Here at Kenyan Law, we are creating the largest database of legal services.
Unaweza kuuliza maswali kwa njia tatu. Moja ni kupitia maandishi, sauti ama video. Teknolojia hii inapatikana siku 7 za wiki kwa muda wa masaa 24. Mpango wa kuwa na lugha mbalimbali kupitia teknolojia hii pia imeanza.
They receive responses either immediately or within the day on that legal query they've submitted.
Wanapokea majibu kwa haraka au ndani ya siku moja kuhusu maswali ya kisheria ambayo wanauliza. Kwa hiyo hii inasaidia raia wengi wa Kenya kwa sababu inawapa mwongozo wa kama vile kanuni za trafiki nchini Kenya zikoje. Napaswa kushughulikia hali hii na polisi nifanyeje? Mauzo ya ardhi yako vipi? Utaratibu ukoje kama hakuna wosia?
Hello, my name is Nadia.
Hello Nadia, naitwa Matthew, nimehusika katika ajali hapa Mombasa Road. Je, nifanye aje?
Hapa tunamuona Matthew, mkazi wa Nairobi, akipata usaidizi wa kisheria kupitia mtandao huu.
Pia niliweza kuitumia pia wakati nilikuwa nahitaji ku renew passport yangu, niliweza kwenda pale kwa Nadia, nikaweza kumuuliza naweza fanya aje na aje, akaniambia kama ni ku renew passport yako unafanya hivi na hivi, watembelea ofisi fulani ambapo kama hapa ni Nairobi, ni pale ni Nyayo House, waenda hapo utaweza kusaidika kwa hao immigration department na wataweza kukusaidia na maswali ambayo yote uko nayo. Na pia apart from hiyo, aliweza kunielezea pia kama ningependa usaidizi wa wakili, pia anaweza niunganisha na wakili ambaye pia kama nimeshikana anaweza nifanyia hiyo kazi. So mi naweza sema maishani imenisaidia.
Nchini Kenya, majibu ya kisheria ni kitu kinachochukua muda mrefu kujibiwa, na hii ndiyo kwa maana wengi wanaanza kukumbatia mtandao huu kupata majibu ya maswali yao. Grewal anasema ameunda mfumo wa kisheria ambao hauja kuwepo siku za nyuma nchini Kenya na unaruhusu vijana na watu wa rika zote kupata mwongozo wa kisheria. Anaamini kuwa hii inaweza kuleta mapinduzi jinsi sheria inavyofanya kazi katika nchi yoyote. Ujio wa teknolojia na matumizi ya mtandao yanazidi kuboreka kila kukicha, na kwa watumiaji wa simu na vilevile tarakilishi, hii imetoa nafasi kwao kusoma na kuelewa mambo yanavyochipuka kila siku. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukrani Uba. Na sasa tuangalie habari nyingine za kibiashara. Elon Musk ameingia katika makubaliano ya kuinunua kampuni kubwa ya teknolojia ya Twitter kwa takriban dola bilioni 44. Wakati mchakati wa ununuzi huo ukiendelea, tayari utata umeibuka kuhusu ni mabadiliko gani ambayo mjasiriamali huyo huenda akayafanya kwa mtandao huo ulio na umaarufu mkubwa kote duniani. Ripota wetu wa masuala ya biashara na teknolojia BMJ Muriithi yuko nasi hapa studio kulitazama hilo na masuala mengine. BMJ, karibu. Na kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza ni hatua gani ambazo zimepigwa mpaka hivi sasa kufikia sasa kuhusiana na ununuzi huo wa kampuni ya Twitter?
Shukran Maria. Ni tangu wiki mbili wakati Elon Musk alisema kwamba angependa kununua kampuni hii au mtandao huu. Sasa jana ndo imethibitika kabisa kwamba ni kweli wameingia katika mkataba na ni makubaliano ambao ni mchakato unaoendelea, Maria, na wanaeleza kwamba ununuzi wa mtandao huu yani mipango ambayo imekuwepo ni kwamba itachukua takriban miezi 6 katika kukamilisha makubaliano hayo, lakini kimkakati wameshakubaliana kwa ujumla. Na jana mawakili ambao ni wa kampuni hii wamekutana na baadhi ya wafanyakazi katika kampuni hii, na kuna taarifa ambazo zimeelezwa na gazeti la New York Times kwamba kuna hali ya taharuki, wasiwasi kuhusu iwapo ni kweli haya yataendelea, itakuwaje kwa wafanyakazi wa kampuni hii.
Bila shaka kutakuwa kuna jambo nyeti ambalo limeibuka katika makubaliano haya kati ya wauzaji na wanunuzi. Lipi basi ambalo linazungumziwa pengine kwa sasa?
Kuna suala hilo la ununuzi, jinsi ambavyo watamaliza mchakato huu na kitu ambacho kimeibuka na sasa, kwa sababu zile nyaraka zimeshatokea na zimeonyeshwa kwa vyombo vya habari, kitu kimeibuka ni kwamba wameshakubaliana iwapo kuna mtu ambaye atavunja baadhi ya yale ambayo wamesikilizana, basi itabidi alipe takriban dola bilioni 1 iwapo hata atii yale ambayo yamekubalianwa upande huu au upande ule mwingine, kwa sababu inaelezwa kwamba hata kama Elon Musk amesema ananunua, lazima sasa aanze kwenda kuchukua mikopo, na kuna mipango mingi tu, mikakati ya kifedha ambayo haijakamilika mpaka itakapokamilika takriban miezi 6 kuanzia sasa.
Kuna taarifa za hapa na pale kwamba kuna utata umeibuka. Je, ni upi na utatuzi wake unadhani utakuwaje?
Utata mkubwa, Mary, ni kuhusu yale ambayo Elon Musk mwenyewe amekuwa akizungumzia kuhusu kampuni hii. Kwanza kabisa maelezo kwa sasa tunaweza sema ni hisia tu vile watu wanavyofikiria atafanya, lakini yeye mwenyewe katika twiti zake za hapo awali kazungumzia swala hili la kuimarisha kampuni ya Twitter. Kuimarisha huko hakutoa maelezo zaidi, lakini wale wanaofuatilia wanasema kwamba ni kuhusu suala hilo la kuhakikisha kwamba kuna uhuru zaidi wa kujieleza. Sasa inaelezwa kwamba ana mpango wa kulegeza masharti ya matumizi ili wale ambao labda walikuwa wamefungiwa kama rais wa zamani wa hapa Marekani Donald Trump waweze kurejea na kuweza kutoa kauli zao bila wasiwasi wowote. Kuna pia mambo ya matangazo ya biashara ambayo yeye amesema hapo awali kwamba watu wanafaa wasiruhusiwe kufanya matangazo pale, kwa sababu hii inaingilia moja kwa moja ule uwezo wao wa yani wale wanaoweka matangazo katika Twitter wanaweza kudhibiti vile ambavyo kampuni hii inafanya kazi. Na kuna swala lingine muhimu hapo, Maria, kuhusu kuhariri ujumbe. Unajua sasa hivi ukiandika a tweet uitume itakuwa ni vigumu kurudi pale na kuifanyia uhariri, lakini yeye ameeleza azma yake kutaka kuona watu wakiwa na uwezo wa kufanya ukarabati wa tweet zao hata kama zilishakwenda.
Kwa ufupi tu, kwa upande wa Africa, mafanikio gani basi yatapatikana?
Africa kwa kweli mapema leo nimezungumza na baadhi ya watu kule Africa. Nimezungumza na mtu mmoja kule Uganda na pia kule Kenya, na wanazungumzia suala hili, lakini kwa mafanikio wengi wanaangalia kuona yale ambayo yatakuwa ni mabadiliko yatakayofanyika iwapo Elon Musk mwishowe kabisa atakuwa ndiye mwenye kampuni hii, hususan suala hilo la kuweza kuwaruhusu watu kuandika chochote kile wanachotaka kuandika, kwa sababu inaelezwa yeye anataka Kutoa uhuru huo wa kila mtu aandike anachotaka kuandika. Sasa wale nimezungumza nao wanasema na wasiwasi kwamba huenda swala hilo likaleta hali ya wasiwasi, kwa sababu kama unavyojua jumbe za chuki zinaelezwa, zinaleta wasiwasi mkubwa, hasa huko Kenya wakati kuna hali kama hii ya uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo wote wanaangalia, lakini kama nilivyosema ni kwamba ni watu wanafikiri yale ambayo yatatokea, lakini yeye Elon Musk mwenyewe hajasema ni nini ambacho atafanya akipata kampuni hii mikononi mwake.
Shukran BMJ. Basi mimi, wewe na wengine wote tuendelee kusubiri kuona mabadiliko gani basi atakayotokea.
Bila shaka tutafuatilia kwa karibu.
Shukran. Unaendelea. Na michuano ya nusu fainali ya ligi wa mabingwa barani Ulaya itaendelea leo Jumatano, huku vijana wa Liverpool wakikaribisha Villarreal katika uwanja wa Anfield katika hatua ya kwanza. Sunday Shomari anayo ya kutuarifu.
Wekundu hao wa Anfield wanatazamiwa kutinga nusu fainali kwa mara ya tatu katika misimu mitano iliyopita, huku timu ya Yellow Submarines Villarreal wakirejea nusu fainali kwa mara ya pili katika historia yao na wakitaka kuibua mshtuko mwingine baada ya kuichapa Bayern Munich katika robo fainali. Liverpool hawakosi mchezaji yeyote muhimu hii leo, lakini Roberto Firmino bado anashaka. Macho yatatazama jinsi mambo yanavyoonekana katika ushambuliaji, huku Mohamed Salah, Diogo Jota na Sadio Mane wakitarajiwa kuanza. Hiyo ina maana kwamba nyota wa Colombia Luis Diaz atakuwa nje kwenye benchi kwa kutema cheche katika kipindi cha pili iwapo watamhitaji.
Absolutely special to be part of the semi-final. It's crazy.
Ni special sana kuwa sehemu ya nusu fainali ya UEFA Champions League. Ni mchezo mkubwa. Makocha wengi na wachezaji wengi wanajaribu na kufanya kazi kwa bidii maisha yao yote na hawapati nafasi ya kuwa karibu na nusu fainali. Kwa hivyo hatuna budi kuithamini. Tunakabiliana na mpinzani mgumu sana. Villarreal wameundwa kwa shindano hili na timu yao ni nzuri sana.
And then, yes, we face a very, very difficult opponent. That's true.
Naye meneja wa Villarreal Unai Emery alikiri kwamba wamepoteza hali ya kushangaa katika mechi yao ya kwanza ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa dhidi ya Liverpool kwenye uwanja wa Anfield hii leo. Wachache walitarajia timu inayoshika nafasi ya 7 ya La Liga kuzishinda timu za Juventus na Bayern Munich katika hatua ya mtoano ili kutinga hatua ya 4 bora. Wachezaji Alberto Moreno na Yeremy Pino wote wako nje kwa mechi hii ya kwanza, huku Unai Emery akiwa na wasiwasi kuhusu hali ya mshambuliaji Gerard Moreno. Mchezaji huyo wa Uhispania anakabiliana na majeruhi ya msuli wa paja ambao unamwacha kwa shaka kama ataweza kucheza katika pambano hili.
Y jugamos contra un equipo que es favorito, un equipo
Tunacheza dhidi ya timu ambayo inapewa nafasi nzuri zaidi, timu ambayo katika hali ya kawaida inaweza kutuzidi, lakini tuna silaha zetu binafsi na za pamoja ambazo zitatuwezesha kushindana. Kupitia mtindo wetu wa soka, tunatumaini tutapata njia ya kushinda na zaidi ya yote kupambana nao.
poder ganarlo y sobre todo lo vamos a vivir.
Liverpool kwa sasa wanasaka nafasi ya kipekee ya kubeba mataji matatu katika ligi ya mabingwa, ligi kuu ya Uingereza na kombe la FA la Uingereza. Mechi ya kwanza itachezwa kwenye uwanja wa Anfield hii leo, huku marudiano yakipigwa Villarreal Jumanne ijayo. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Tunakamilisha matangazo yetu ya leo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tuonane kesho.